Mkuu, mwaka 1989 mamangu alipewa ardhi maeneo ya Nkungu Brodieka yenye ukubwa wa ekari 2. Mwaka 2019 jiji la Dodoma lilitukaribisha sisi kama watu tulokuwa wenye mashamba wa Nkungu Brodieka. Nilihudhuria mimi na marehemu baba yangu, mama yangu akiwa ni mgonjwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jiji la Dodoma walituomba wale ambao wenye mashamba tuloridhika turudishe nyaraka zetu kama ni hati au ofa, waweze kubadili mashamba kutoka mashamba kwenda viwanja kwa ajili ya matumizi. Sisi kama familia tulikubaliana tukarudisha hati, na mimi walikuwa wameniteua kama ndo nafuatilia hiyo shughuli zote. Tuliporudisha hati mwaka 2019, mwaka 2020 tukawa tumekamilisha kurudisha hizo hati katika jiji la Dodoma. Mwaka 2021 tukaambiwa tufuatilie kutoka kupewa kwenye mashamba tupewe viwanja vyetu na tuweze kuvilipia. Mwaka 2022 tukawa tumefuatilia, Mheshimiwa Dr. Slaa akawa ameweka kliniki ya ardhi kule ofisi ya kamishna wa ardhi. Nilipoanza kufuatilia watu wanaokuwa wanahusika katika maeneo hayo waliopewa ambao ni maafisa ardhi waweze kutugeia viwanja hivyo, nilifika kwa wahusika, walinijibu ndani ya teneti, ambao mhusika huyo anaitwa Magige. Aliniambia, wewe hupasi kupewa viwanja hivi kwa sababu eneo hili tumeshawapa watu wazito, au aidha kama tutakupa eneo hili tutakupa kiwanja kimoja kwenye square mita 700 na tutakupa kilichoko ndani ya fence. Kama utaweza kupambana nao basi uwapeleke mahakamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilishindwa, nikamwambia kwamba sisi ni maskini, unasema niwapeleke mahakamani. Sikuchoka, sikuishia hapo. Nikatoka nikaenda kwa kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi alimuita na kumwambia, naomba unionyeshe eneo la huyu dada. Alimwambia, mheshimiwa, kule hakuna cha kwake isipokuwa kuna eneo limebaki. Akaniambia ni kweli limebaki. Nikamwambia mheshimiwa, ni kweli eneo limebaki na kipande kimejengwa, lakini hata wanaojenga nilijaribu kwenda kuweka zuio nyumba hadi nyumba. Ukiweka zuio leo, baada ya siku 3 wanafuta lile zuio mheshimiwa.
Haya, nimekuelewa, nimeona mnaongea kwa hisia na kuomba tu tulia kidogo, nyamaza, nimeshakusikia vizuri. Tarehe 20 jana niliwaita wengine pale Kondoa. Tarehe 20 nitakuwa na watu wa jiji, nitakuwa na watu wa wizara, ardhi, TAMISEMI. Sasa kwa sababu mliambiwa na ofisi mrudishe hati, wala una haja ya kuanza kupambana na waliyempa, si wamempa wenyewe? Ninyi waliwaambia mrudishe, mkawarudishia. Wala usipambane na, utagombanishwa na watu bila sababu. Watakupatia wao wenyewe waliokuambia lete hati. Sasa tarehe 20, hebu onana na katibu hapo, atakuelekeza utaratibu, utakuja hapo ofisini tarehe 20 nitakapokuwa na wizara zote hizi. Pole wewe, Jumatano tutakuwa na hicho kikao ili tupangilie kulimaliza hilo. Litaisha tu. Tunataka tumalize haya mambo ya mizozo mizozo ya aina hii. Tumeshalimbikiza sana, hatutamaliza siku moja, lakini naamini tutatengeneza jawabu la kudumu ili tumalize haya mambo. Kwa huyu tutakaa wakiwepo na sekta zinazohusika. Ehe. Anayefuatia.